Jana.
Wamemkandamiza mtu goli 6 kwa mtungi. Kilimanjaro Wanderers.
Wonders.
Kilimanjaro Wanderers iko inatokea wapi? Kilimanjaro huko huko?
Asiwachaga.
Kwa hiyo unataka kusemaje Ambangile?
Ah.
Sasa
Ukorofi.
Asa Privashayo anachezaji mpira.
Ni mechi ambayo Maulid iliisha dakika 10 za mwanzoni tu.
Iliisha.
Dakika 10 Simba anaongoza goli 3 kwa Simba hii ambayo msimu huu kuruhusu goli 2 ni shughuli.
Kina barua
Akina Barua, Mashaka sekunde ya 18. Nadhani ile inaweza kuwa ni rekodi mpaka sasa, goli la mapema zaidi cha
Kina Chasambi hao.
la nani?
Sambi la Mashaka sekunde ya 18 tu. Watu wamegusa, wameweka, wako pembeni wanaweka ubao.
Baada ya hapo akawa kama wanafanya mazoezi tu.
Nafikiri hata Mashaka inabidi agonge hodi vizuri. Mimi nafikiri ni kijana ambaye kiuhalisia kabisa unamuona ni mmaliziaji. Kwa bahati mbaya pia mbele tayari anao akina Mukwala, akina Ateba. Nafikiri yupo pia chini ya kocha ambaye siamini kama anaangalia kwenye jezi yako jina limeandikwa nani, anaangalia nini ambacho unaweza ukaweka uwanjani. Kwa hata yeye mwenyewe yes, unatamani wewe unacheza, unajua unatamani wewe unacheza. Niliona hata performance yake kwenye kikosi cha timu ya vijana jinsi alivyokuwa anacheza. Ukiangalia hata mwili wake jinsi ulivyo, ukiuangalia hivi unaweza kusema huyu kweli, huyu anaweza kweli akakimbia vizuri huyu. Lakini ana spidi nzuri hasa katika yale maeneo ya karibu na ndani pia ya penalty box. Yupo sharp. Kwa hiyo ni issue ya yeye mwenyewe kuuliza maswali magumu sana kwa Ateba na Mukwala kwamba anahitaji ile jezi ya kuwa chaguo la kwanza kwenye namba 9 kwenye kikosi cha Simba. Lakini hata na hao wachezaji wengine ambao wanapewa nafasi, nafikiri mwishoni mwa msimu uliopita tuliona kiwango kizuri.
Ndio.
Msimu uliopita wakati kuna kipindi Simba na Mgunda ndo alishika timu.
Ndio.
Chasambi na Barua walikuwa wanaonesha kiwango kizuri sana, na sasa hivi msimu huu tena wamekutana na maswali mengine magumu sana kwa wachezaji wanaocheza maeneo yao, wanacheza vizuri. Nafikiri mechi kama hizi pia ndo Fadlu anakuwa anawaambia nionyesheni kitu gani ndio mnaweza mkafanya. Sio kwamba Fadlu hajui, yuko nao mazoezini kila siku. Na kwa bahati mbaya sana katika huu mchezo wa mpira wa miguu ni kwamba wanaocheza uwanjani watu 11 tu. Yaani hiyo ndo bahati mbaya, hawezi kucheza wote. Kwa muhimu ni kwa wale ambao huwa hawapati nafasi ni kuwa na utayari pale kocha ambapo atapokuhitaji, kwa sababu hawezi kuweka kanuni haziruhusu kokote kule kuweka wachezaji 12, 13, 15, haiwezekani. Kwa ni utayari wako. Nafikiri kama haupo tayari unakuwa unampa kocha yani maamuzi mengine rahisi kweli kweli, yani ambapo ikifika mwisho wa msimu Yesu huwa anaandika ripoti bwana, labda mchezaji fulani na fulani sehemu fulani na fulani tunahitaji maboresho, huyu na huyu labda siwezi, kwa sababu kocha siku zote anatafuta wanajeshi wake ambao anawaamini wa kwenda nao vitani. Kwa hiyo akiona kwamba labda wewe kiakili unaamini kwamba ni lazima unacheza kila siku, alafu ukikosa nafasi ya kucheza ni kama unakuwa unashusha mabega chini, ah bana mimi sichezi, mimi sichezi. Lazima uwe tayari kwa sababu hatuwezi kucheza wote uwanjani, na wale wanaocheza pia ni wachezaji wa Simba. Kwa hiyo pale ninapokuhitaji nahitaji uende uwanjani alafu unipe sababu kwa nini mechi ijayo inabidi wewe uanze kuliko yule ambaye alikuwa ameanza. Na wachezaji wengi nafikiri msimu huu ndani ya Simba wamefanya hivyo, ambao msimu wakati unaanza walikuwa wanaonekana kama wao ndo watakuwa watu wa kuwa labda kwenye substitute. And then baadaye wameshaichukua jezi tena mazima. Na hata hao ambao wameichukua jezi mazima nao wanajua kabisa kama mwanzo wa msimu nilikuwa naanzia benchi, sasa hivi nimeichukua jezi, hakuna sababu ambapo kwamba hii jezi nikamrudishia tena yule ambaye alikuwa nayo. Kwa hiyo hii inawafanya wachezaji, nafikiri ni kwa timu zote ndivyo inavyotakiwa kwamba kuwa tayari, vinginevyo usisaini basi. Yaani wakati sisi tunakufuata ulikuwa unajua kwa nafasi yako peke yako, si mko wengi. Basi kama wewe unaamini kwamba utakiwi kuwa hivyo usije, lakini as long as uko pale inabidi ufanye kazi kwa wao wote. Nafikiri kama Ali Salim pia alikuwa kwenye national team unamuona kabla ya aishi kurejea kwenye national team, ulikuwa unamuona anaenda kuwa number 1 national, akirudi huko anakutana tena na Kamara. Kwa hata naye pia nafikiri moja ya nafasi ngumu sana ya makocha kubadilisha badilisha ni golikipa. Yaani ukishaona kuna golikipa pale anafanya vizuri, yani kwa kama Ali Salim inabidi asiji, of course, huwezi kuombea binadamu mwenzako aumie bana, natamani aumie yule ili mimi nicheze. Huwezi kuombea na wala huwezi pia kuombea Natamani sasa hivi awe anafanya makosa mara kwa mara, uwezi, kwa sababu anayekuwa anaumia ni timu yako. Kwa hiyo ndani inside unatamani ucheze, lakini namna gani utacheza sasa ndo kuna mechi kama hivi, maana Simba atakuwa mechi nyingi tayari ameshasonga tena hatua nyingine tena kwenye Azam Sports Federation. Kwa kuna mechi za namna hiyo kwenye ligi, nafikiri kwenye kombe la shirikisho. Hizo ni mashindano mawili ambayo siamini kama Fadlu atahangaisha sana kwenye lile sehemu ya golikipa. Kwa hiyo ndio mkate na siagi kwa bahati mbaya mchezo wa mpira wa miguu. Yaani kuna namna utakuwa kwenye timu ambayo wewe itabidi umsubiri mwingine mpaka labda suspension kaumia, fomu yake imeshuka kidogo, ndio inabidi naye ucheze. Na kwa bahati mbaya kuna wachezaji ambao msimu ukianza mpaka mwisho ndo wale huwa tunawaita wale wachezaji ambao wanakanyaga, yani mwanzo mwisho, haumii, hapati adhabu, fomu yake haishuki, yani anakanyaga tu. Kwa hiyo wewe unakuwa unakaa unasema hey, kazini
Unamsubiria.
Lakini sasa hapo George Ambangile, mimi nilisikia sababu za Mwalimu Fadlu kutompanga Aishi ni alikuwa mgonjwa, alikuwa na mafua.
kwangu kuna kazi kubwa sana.
Lakini tuangalie kwa pande zote mbili. Sina uhakika sana, labda rais wa takwimu atatusaidia kuhusiana na mkataba wa Aishi Manula, ila umefikia ukingoni, unaelekea elekea huko. Pengine hatima yake inakuwa namna gani? Kwa sababu unajua unapokaa bench kwa muda mrefu, hata ile confidence yako tunasema kwamba inashuka. Si unaelewa vizuri. Na kwenye timu yetu ya taifa tunajua pia tunamtegemea sana Aishi Manula kwa asilimia kubwa sana. Hatima ya Aishi Manula ndani ya Simba Sports Club na haupati nafasi, muda huo unaenda ukingoni, muda sahihi pengine wa kufanya maamuzi sasa.
Aishi sio mgeni, na yeye aliwahi kuwa golini, alafu kuna watu walikuwa wanakaa pale kwenye benchi.
Bwana.
Lakini inategemea sasa na kiwango. Yaani hapa tunamzungumza mtu ambaye alikuwa top, tukamuita Tanzania One, tofauti na ambao walikuwa wanakaa bench.
Si ndio nasema saa ni utaratibu wa kawaida kabisa wa kwenye maisha huo, hasa maisha ya mpira. Yaani ni utaratibu wa kawaida mno. Aishi mwenyewe anajua kwamba je, aliyekuwa mbele yake anacheza vizuri? Yes, anacheza vizuri, utafanyaje sasa? Na kwa bahati mbaya sana Fadlu yeye anachojali ni ndio hicho nilichokwambia, sio Fadlu tu, kocha yoyote yule haangalii jina lako kwenye jezi ni nani, anachoangalia performance yako. Kama unacheza vizuri na timu inapata matokeo chanya, ndio kazi ambayo ameajiriwa kuleta. Ameajiriwa kwa ajili ya Simba kufanya vizuri. Kwa hiyo atawatumia wale wachezaji ambao ana uhakika wanaenda kumsaidia. Kwa wale ambao wanacheza vizuri na timu inafanya vizuri hivyo. Na bahati mbaya mchezo wa mpira wa miguu hawezi kukaa golini magolikipa wawili. Ingewezekana angesema basi kaeni wote wawili, lakini kwa bahati na alikuwepo uwanjani wakati Taifa Stars wanacheza na nani?
Sasa kama
Na Guinea. Yes.
Wakati Kamara na yeye Manula.
Exactly. Na aliona performance za magolikipa wote wawili. Aishi alikuwa na performance nzuri na Kamara performance nzuri licha ya kwamba aliruhusu goli. And then una magolikipa wazuri na kuna mmoja ambaye pia ndo anaanza golini na anacheza vizuri. Utafanyaje?
Kwa hapa turudi kwa moja kwa moja. Kwa issue sio shida ya ubora kwa upande wa Aishi Manula, tunakubaliana kwamba ni bora.
Aishi hahitaji introduction. Yaani hahitaji hata mtu kuanza haki ya Mungu, Aishi anajua. Hata kwa pia hahitaji, kwa sababu ameshacheza hapa nchini kwa muda mrefu sana katika level ya juu kwenye ligi mpaka mashindano ya kimataifa, na hata hivi karibuni tu ametukumbusha hivyo rejea kwenye timu ya taifa. Ni golikipa wa daraja la juu, lakini shida ni nini? Kuna mtu yuko golini anafanya vizuri, kwa hiyo utafanyaje? Nimchomoe tu ni kwa sababu labda nimrudishe?
Bana, hata mechi hizi za nani?
Hizi kama ya jana mwalimu alitoa sababu kwamba alikuwa na mafua. Kwa hiyo pengine hiyo ndio sababu ambayo imemfanya akakaa pembeni.
Ehe.
Mi nafikiri makocha wanalipwa kwa ajili ya kufanya maamuzi bora kwa manufaa ya timu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndicho ambacho Fadlu anachokiona, anafanya maamuzi sahihi kwa manufaa ya taasisi ya Simba, sio kwa manufaa ya mchezaji mmoja mmoja. Wakati ukifika kocha akianza kufanya maamuzi kwa manufaa ya mchezaji mmoja mmoja, he is finished, amekwisha hapo hapo. Kwa yeye anachoangalia ni kwamba haya maamuzi ninayoyafanya yana manufaa ya Simba, akiweka tiki yes, bila kujali jina la Hamisi, la Juma, la Abdalla, la nani, yule ambaye anakuwa anacheza pale na timu inapata matokeo sahihi, kwa sababu ndio end game. Mwisho wa msimu utafika, watu watakuuliza umeachieve nini na nini, sio umeachieve kwa mchezaji gani. Simba tumepata nini kwanza. Kwa kile ndicho ambacho atakachoulizwa. Kwa yeye anachoangalia na wanao perform vizuri kwa wakati huo. Kwa hiyo mimi nafikiri Aishi mwenyewe anajua yupo kwenye mpira muda mrefu sana, na huu ni utaratibu ambao sio mgeni, yani ni utaratibu wa kawaida mno kwamba mtu katika nafasi yako anacheza vizuri, ndio utaratibu jinsi ulivyo.
Ndio.
Iliwahi kumtokeaga hapa Zimbwe wakati huko Asante Kwasi, Zimbwe akawa kama Asante Kwasi ndo anaanza. Zimbwe hakuenda sehemu sijui kulalamika sijui nini nini, akaona njia pekee ya kurudisha jezi yangu ni mimi kucheza vizuri kuliko yule. Kwa nachezaje vizuri kuliko yule mwenzangu, ana train vipi, anafanyaje mazoezi, ana nini na nini anachokifanya, sehemu gani ambapo amepelea mimi niboreshe, na mimi natakiwa niwe fiti kwa kiasi gani. And then jezi yake imerudi. Mpaka sasa hivi ukimweka Zimbwe nje inabidi uwe na paragrafu ndefu sana ya kuelezea kwa nini yuko nje.
Hapo sasa umezungumzia kwa wachezaji ambao wanacheza katikati ya uwanja. Sisi hawa walinda milango mpaka upate hiyo nafasi ya kumconvince mwalimu, huoni ni tatizo jingine?
Wakati anakuja Kamara, amekuja wakati msimu umeanza, si ndio? Yaani pre-season yote ile. Kwa wakati anakuja tayari ilikuwa kama ile namba moja ilikuwa inaenda kwa Ayubu, sijui bado watu wakaangalia wakawa wanaongea kuhusu Ali Salim. Hakuna mtu alikuwa anajua Kamara anakuja elfu moja kwa moja akuwa namba 1. Kwa hata yeye wakati anakuja sio kwamba aliambiwa kwamba pale hakuna golikipa kabisa. Aliambiwa yupo golikipa, yupo Aishi mwenyewe, yupo Ayubu, yupo Feruzi, yupo sijui Ali Salim. Kwa alikuwa anajua Simba kuna yupo Hussein Abel, kuna magolikipa kama watano na bado amekuja. Ni kwamba okay, wale si wapo na Simba wamenihitaji. Kwa kama wamenihitaji maana yake wamejua ubora wangu, na mimi pia najibaki mwenyewe, najisupport mwenyewe, mimi uwezo ninao. Naenda pale jezi nitaichukua. Kwa kama angekaa benchi naye Kamara, hakuna mtu ambaye angemlalamikia. Kwa sababu si umekuja ulikuwa unajua kuna magolikipa, si usingekuja sasa. Lakini umekuja unajua magolikipa wapo, maana yake wewe mwenyewe umejiamini unaweza ukacheza. Kwa ndicho ambacho alichokifanya, na hichi afanye kila mchezaji, kwamba unapoenda kwenye sehemu timu ya mpira wa miguu hakuna mchezaji mmoja kwenye nafasi yako, kuna mchezaji zaidi ya mmoja. Sio tu ni vilabu vya Simba au Yanga, hata sasa hivi Mtibwa hapa, kwani ukitaja ile first 11 hakuna watu waliokuwa benchi? Si wapo?
Wapo.
Kwa hiyo kama wewe unataka jezi ya Juma Luzio, cheza zaidi ya Juma. Kama unataka Oscar Masai, kamvue ule usinga ule, cheza, zuia vizuri zaidi yake. Yaani kama haupo katika hiyo level, unadhania Awadhi atafanya nini? Yeye atachagua best 11 ambayo itamfanya baadaye viongozi wa Mtibwa wakimuuliza, unadhania Mtibwa ataenda atamuuliza, sasa unajua, hebu tuambie kuhusu Luzio. Watamuuliza, hebu tuambie kuhusu Mtibwa. And then baadaye ndo tutakuja kwa hao wachezaji, si wengine tuachie sisi kwanza.
Sawa.
Wewe tutakuuliza kuhusu Mtibwa.
Kocha umeongea vitu vingi.
Bana.
Hapo hapo kidogo. Kocha kaongea vitu vingi na vyote ni fact. Na tunakubaliana hapo kwamba nafasi yako wewe mwenyewe ndo unaamua uipate au uikimbize. Lakini mbali na hapo kuna propaganda zetu pia kwenye soka letu. Sawa eh? Kama umegundua hivi karibuni, kila kwenye tukio ambalo linamhusisha Aishi Manula kuna sababu itatokea nyuma yake. Safari hii anaumwa, safari hii passport imesahaulika, safari hii ni hivi. Kifupi ni kama Simba wanajiandaa kuishi maisha bila ya Aishi ambaye anamaliza mkataba wake mwisho wa msimu.
Na tayari wameshaanza kuzoea.
Sasa hiyo ni juu ya Aishi na management ya Simba.
Sawa.
Hilo sio tena tatizo la Fadlu.
Fadlu kwa usiki kwa sababu kama timu labda haina future na wewe, kama vile ambavyo tuko tunaona juzi kati hapa Rashford mara hivi mara hivi, inaonekana anataka kuondoka hivi, ni viashiria kwamba okay, huyu hatuna future naye. Kwa hiyo tunaanza kujiandaa kuishi maisha bila yeye. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kumtoa taratibu kwenye mfumo na kumtafutia maisha mengine. Na ndio maana kwa profile ya Aishi ingekuwa ni miaka miwili nyuma mitatu, sasa hivi wangekuwa shakaa mezani, mkataba umeongeza na vitu vingine. Lakini unaona watu wako wamerelax, sawa, na hawana huo mpango. Na una golikipa Ayubu, una Aishi, una Ali Salim, bado unamleta Kamara. Hiyo ni message tosha kwamba kuna watu tabia
No, nafikiri wakati wanafanya hivyo kulikuwa na majeraha ya Aishi, kulikuwa na majeraha pia ya Ayubu. Na ndio maana Simba walienda kulazimika kusajili golikipa mwingine. Mimi nafikiri hivyo. Mwanzo wa msimu magolikipa wote walikuwa wameumia. Kwa hiyo Simba wanakimbizana na muda, na ndio maana wakaenda kwa Kamara. Mimi nina hakika kama wote wangekuwa fiti, Wakati wa pre-season kila kitu, siamini kama Simba angeenda kwa Kamara. Kwa hiyo walienda ni kwa sababu walikuwa wanaamini wana upungufu katika ile idara, licha ya kwamba bado kuna akina Ally Salim, akina Feruz na akina, wakaona wanahitaji kipa ambaye ni high profile mwingine, kwa sababu hao wengine tayari wameshaumia. Na kwa bahati sijui ndio niseme nzuri kwa Kamara, wakati ameanza ndo ameanza mazima, naye angekuwa ameanza kwa mfano Ayubu akuanza vizuri ndani ya Simba, na ndio maana Simba ule msimu uliopita walikuwa leo huyu kesho huyu, leo Ally Salim kesho, lakini Kamara ameanza shwa moja kwa moja, and then sasa hivi ile nafasi anayo, na hata hiyo uliyoisema kwa propaganda zetu sijui uliyoiweka kwamba labda Simba kama wanataka kujiandaa na maisha bila Aishi, pia hiyo ni kuambie tu ni utaratibu pia wa kawaida pia, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye atacheza milele kwenye hiyo timu moja. Kwa ingefika tu muda, hata kama Simba wasingemnunua Kamara, wangebaki na Aishi golini, Aishi bado angeendelea kuperform vile vile. Ingefika tu muda naye Aishi kulikuwa na Mwameja, baadaye kulikuwa na Kaseja, sijui naye muda wake ungefika, angekuja mtu mwingine. Kwa bahati mbaya sasa hivi muda wake unafika ni kwa sababu kuna mtu ambaye golini ana
Sawa.
Bana.
performance ya hali ya juu.
Wikendi imeshuhudia viporo ambavyo vimeweza kuchezwa. Hivi ni viporo vya michuano ya kombe la CRDB Federation Cup ambapo Simba na Yanga ndio timu ambazo zilikuwa zinatakiwa kucheza michezo hiyo mara baada ya kutokuwa wameweza kuicheza kutokana na majukumu ya timu za taifa na ratiba mbalimbali ambazo walikuwa nazo. Jumamosi, tukianza kwa Young Africans ambao walishuka dimbani kukipiga dhidi ya Copco FC na Yanga kuondoka na ushindi wa mabao 5-0 na kwenda hatua ya 32 ya michuano hii ya CRDB. Yanga ambao ndio mabingwa watetezi wameanza mbio zao za kuweza kulitetea kombe lao hilo la CRDB, maana msimu uliopita Yanga ndo alichukua kombe hilo na hivyo wameanza harakati zao na kwenda hatua 32 bora wakimfunga Copco FC mabao 5-0, magoli ya kwake Shekani Ibrahim dakika 35, Prince Dube dakika ya 57, Max Nzengeli dakika ya 68 kwa mkwaju wa penalty, Duke Abuya dakika ya 77 pamoja na Mudathiri Yahya Abasi dakika ya 84. Lakini Jumapili tukashuhudia Simba wakashuka dimbani dhidi ya Kilimanjaro Wonders na Simba wakaondoka na ushindi mnono mabao 6-0, magoli ambayo yamefungwa na Valentino Mashaka dakika ya kwanza, Ladack Chasambi dakika ya 4, Patrick Sebastian dakika ya 9, hii ilikuwa ni OG wakijifunga, Joshua Mutale dakika ya 21, Stephane Desse Mukwala dakika ya 48, Edwin Balua dakika ya 80. Mambo ndo yakaenda hivyo na Simba wakienda hatua ya 32 bora. Kubwa zaidi, hii ni michuano ambayo viporo vimepigwa na sasa timu zote hizi mbili zinaangalia namna ambavyo wanajiandaa kuelekea ligi kuu soka Tanzania bara ambayo ilikuwa imesimama kwa muda kidogo, kuona namna gani wanaenda kujipanga kurejea tarehe 1 na tarehe 2. Tarehe 1 Yanga atashuka dimbani, lakini tarehe 2 Simba naye atashuka dimbani dhidi ya Tabora United akiwa ugenini. Ndo mambo ambavyo yako. Lakini ukitazama katika mechi hizi zote ukiangalia kwa Simba pamoja na Yanga, wachezaji ambao wamecheza ni wachezaji ambao hawapati nafasi kwa kiasi kikubwa kwenye kikosi cha kwanza.